Wabunge, leo tunatoa credit kwa mastaa, macelebrity mbalimbali wa kike ambao wamepitia mikasa ya hapa na pale, lakini wakaweza kurise back na kushine kama kawaida, kama dawa, na maybe pia waliweza kushine kuliko hata walivyokuwa wakishine hapo nyuma. Credit ya kwanza tunampa mrembo wa mwaka wa 2006, naye si mwingine bali mwanadada WEMA Isaac Sepetu ambaye tunafahamu alipitia mikasa mingi ya kutosha tu kipindi cha hapo nyuma, lakini haikuwa sababu ya yeye kukata tamaa. Ameweza kusimama tena na kurise back na kufanya vitu vingi sana vya kitofauti. Of course, saizi amekuwa followed na watu zaidi ya milioni 7 kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameshafanya vingi vikubwa na ambavyo vinamfanya hivi sasa awe the next millionaire in the making, na anaendelea kufanya mazuri tu mengi kwenye industry, lakini pia anaendelea kushine kama kawaida kama dawa, na saizi ana WEMA Apps ambayo inafanya vizuri sana na inaendelea kuingiza mkwanja kama wote kwa mwanadada huyu. Tofauti na kuwa na WEMA App, WEMA pia amelamba deal za kutosha kutoka kampuni mbalimbali mbali, na yote ni katika kuendelea kumfanya azidi kushine. Na unaambiwa kwa yale aliyoyapitia WEMA Sepetu angekuwa ni wa kukata tamaa, saizi tungeshamsahau, lakini yale aliyoyapitia ndio yamempa nguvu, hasira na kiu ya yeye kufanya vingi vizuri zaidi. Na second credit ya kwetu inakwenda kwake Elizabeth Michael maarufu kwa jina la LULU, ambaye pia tunafahamu alipitia mangapi mpaka kuwa LULU ambaye tunamuona saizi. Na of course kuna baadhi watasema LULU amefanikiwa kwa sababu anamdate mwanaume tajiri, naye si mwingine bali Francis Majei ama maarufu kwa jina la Majizo. Hiyo sio sababu kabisa hata kidogo, kwa sababu Elizabeth Michael alipitia mambo mengi sana na tuliona vile alivyohangaika huku na huko, kufungwa na nini, lakini aliweza kubounce back na kufanya vizuri sana, na hivi sasa kila kitu ambacho anakifanya Elizabeth Michael kinaenda vizuri sana, yani kila anachokigusa kinageuka dhahabu. Saizi tumeona ameweza kufungua YouTube channel yake ambayo anarusha movie zake na zinaendelea kufanya vizuri sana huko, na tayari kila kitu kwa upande wake kinaenda vizuri sana. Na mbaya zaidi ameendelea kulamba dili za kutosha kutoka kampuni tofauti tofauti. Rise back ya kwake LULU imekuwa ya kitofauti sana, na wengi walijua baada ya matatizo ambayo aliyapata angepotea kabisa na tukamsahau LULU, lakini ameweza kutu prove wrong na ameendelea kufanya vizuri sana kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Na of course wengine walijua kwamba kwa sababu anamdate mtu mwenye pesa angebweteka, lakini hiyo haijawa sababu ya kwake LULU kubweteka. Ameendelea kupambana na kujiingizia pesa kadha wa kadha kupitia project mbalimbali ambazo ameendelea kuzifanya. Tumeona amejenga mijengo ya kutosha tu sehemu mbalimbali, anaendelea kuitreat na kuilea familia yake vizuri, ikiwemo pia familia ya mume wake, na hizo zote ni busara na credit za kuendelea kumfanya LULU awe mtu wa tofauti sana kutokana na kila kitu ambacho ameendelea kukifanya. Credit nyingine tunaitoa kwa Jacqueline WOLPER ama Wolper Stylish, ambaye pia tunafahamu amepitia mangapi mpaka kufika ambapo yupo saizi. As any other human being, WOLPER amekuwa na mapungufu kibao tu ya kudate wanaume wadogo kuliko umri wake na kumsababishia kudhalilika kwa hapa na pale, lakini she is a fighter na anapambana haswa na ameinvest vya kutosha tu kwenye industry ya mavazi, na saizi ana supply vitenge quality kutoka sehemu mbalimbali, na tunaweza kumuita fundi cherehani wa kishua. Anafanya vizuri sana kwenye industry ya mavazi hapa TZ na amevalisha mastaa mbalimbali nje na ndani ya nchi. Another credit goes to MUNA Love. Jamani, MUNA Love kwa hivi sasa haigizi tena movie, lakini still anaendelea kufanya vizuri sana kwenye mambo yake, na bata lake limekuwa likiwashangaza watu wengi sana, kwa sababu wanamuona leo yupo huku, kesho yupo kule, anajiachia sehemu mbalimbali, na wengi wakijiuliza ana shughuli gani mjini, lakini tuwajuze tu ana fight sana mrembo huyu, na ameendelea kufanya vizuri kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Of course saizi ana Patrick Wear ambayo inavalisha mastaa mbalimbali. Tumeona watoto wa kwake Zari the Boss Lady wamekuwa wakivalishwa na MUNA Love most of time, na Zari amekuwa akimpa credit sana, na hii ni kudhihirisha kabisa wengi wanamfuatilia, na sio yeye tu Zari, na mastaa wengine kadha wa kadha wanavaa nguo kutoka kwake MUNA Love. Shout out kwako MUNA Love.
Credit nyingine tunaitoa kwake Diva the Boss ambaye pia ni moja kati ya watangazaji maarufu zaidi hapa TZ, japokuwa inatokea sometimes watu hawamuelewi kabisa na anafuatiliwa kuliko watangazaji wote. Amezaliwa kwenye familia ya utajiri, lakini still ameendelea kufight na kuprove kwamba she can stand on her own. Though watu wamekuwa wanamdiscourage kwa kufanya matangazo kupitia peji zake. Yes, anafanya matangazo kupitia peji zake na wengi wanakuwa wanasema kwamba anajiita tajiri, lakini inakuwa vipi afanye matangazo? Tuwajuze tu, shida sio matangazo. Mbona macelebrity kibao huko mbele wanafanya matangazo na yanawaingizia pesa kinoma sana. Tunaweza tukachukulia mfano mzuri kabisa ni familia ya kina Kardashians, wale ni mabilionea, wana pesa kama zote, lakini still wamekuwa wakitangaza kupitia peji zao na kuingiza mikwanja kama yote. Hata tunaweza tukasema baba yao mzee Kardashians ambaye saizi amejigeuza, amekuwa mwanamke, hana shughuli nyingine zaidi ya kurusha matangazo kupitia peji yake na anaingiza mikwanja ya kutosha tu. So macelebrity wa Bongo, msione aibu kutangaza, tangazeni as long as unaingiza chochote kitu, usione aibu. Kinachotafutwa ni pesa. Fanya matangazo zeni slay after kuzipata hizo pesa. Another credit goes to Kikiake, moja pia kati ya madesigners maarufu sana, lakini yeye sio maarufu kihivyo, lakini ni fighter wa kutosha tu na ni moja ya madesigner wa nguvu, and we can say kwamba she is a millionaire. Kainvesti kwenye mavazi haswa na anauza vitenge high quality kabisa na anavalisha watu kutoka sehemu mbalimbali Afrika na Ulaya pia, na ana supply vitenge everywhere hapa Tanzania na sehemu mbalimbali za Afrika, lakini pia ulimwengu mzima tunaweza tukasema hivyo. Huyu yeye anavalisha mpaka waheshimiwa kabisa, so unaweza ukaona kwa jinsi gani ameinvesti kwenye industry ya mavazi. Hata sisi kama The Originalist Media mwanzo tulikuwa tunaona kabisa ni ujinga kufanya matangazo Instagram, lakini leo hii peji zetu za Instagram zinafanya vizuri sana. Mfano mzuri kabisa peji yetu ya Mega inatangaza matangazo kwa bei ya shilingi 100,000 za Kitanzania. Peji yetu ya The Originalist page yenyewe inatangaza kwa matangazo ya shilingi 120,000 kwa wiki. Kwa ujumla tunapokea matangazo peji zote mbili. Japokuwa aim yetu sisi ni kusaidia watoto yatima na wajane na maskini wasiojiweza. Tungeweza kuwapostia kila kitu ambacho tunakifanya, lakini sometimes tumekuwa tunawaposti kwa kutokutaka. Sometimes tumekuwa tunawaposti, lakini pia tunapenda kuwakumbusha wasanii wasiogope kufanya matangazo. Kama mamilionea wanatangaza, kwa nini wao wasitangaze? Tuendelee kumsifia Diva the Boss pamoja na wao kumsema kwamba anatangaza, lakini still ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, na ukipita peji yake inafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 3 kwa siku tu, na yote ni kwamba wengi wana appreciate kila kitu ambacho anakifanya, na ndio maana pia matangazo yanamwijia kama yote. Wakati watu wanamsema, yeye anaingiza chochote kitu. So ma celebrity wetu Bongo, ni time ya nyinyi kutokubweteka na kuendelea kufanya matangazo, lakini pia kujitafutia riziki halali na kuendelea kuslay huku mkiwa mnaingiza chochote kitu. Credit nyingine tunaidedicate kwake Nandy ambaye pamoja na umri mdogo alionao ameweza kuvunja record mbalimbali na kuacha vidume wengi midomo wazi. Nandy ndo msanii pekee wa kike ambaye ameweza kupambana na vidume kutrend huko YouTube, na ni msanii wa kike pekee Tanzania ambaye ameweza kulamba dili nyingi zaidi kuliko wasanii wengi wa kike hapa Bongo. Na hata hivyo amekuwa na project zake kadha wa kadha za kunyanyua wanawake wenzie ambazo ni kama vile Nandy Festival ambayo mosi wanashiriki wanawake stejini, na yote ni katika kuwanyanyua wanawake wenzie kwa nafasi moja kwenda nyingine. Tofauti na mziki, ana vitu vingine kibao ambavyo vimekuwa vikimuingizia mkwanja wa kutosha tu, kama vile Nandy Meat Delivery, pamoja na kuonekana ni biashara ya kawaida sana, lakini inamuingizia pesa ya kutosha tu Nandy. So wale maslay queen ambao wanawaza kwamba maybe kufanya shughuli kama hizo ni kupoteza time, waendelee kusubiri sana, kwa sababu wakati wao wanamdiscuss, yeye anazidi kutusua mawimbi na kufanya vizuri zaidi kwenye vitu vyake.
Vingi zaidi. Hata hivyo, ni msanii ambaye pia ana mijengo ya maana ya kutosha ambayo anamiliki mwenyewe. Tofauti na mijengo, ana ndinga za thamani sana nyingi ambazo anazimiliki. She is one of the best, tunaweza kusema hivyo. Haya, hizo ndo credit zetu kwa wanawake wa nguvu kwa siku ya leo. Ni kusihi tu mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapo update video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mi na sign out. Bye bye.